Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Katika maisha kuna baadhi ya watu wamekaa kwa ajili ya kuwakatisha tamaa watu wengine kwa kuwasema mabaya kwa yale ambayo wanayatenda. Mathalan, mtu kajitolea kufundisha darsa msikitini, utakuta baadhi ya watu wanasimama na kumkosoa na kusema bana fulani yule afundisha darsa msikitini ajifanya yeye ndo ana elimu hakadha na kadha na kadha. Na wapo watu wengine, mtu yuwachapa kazi, anafanya kazi kwa juhudi zake zote kwa ajili ya kujenga maisha yake. Unakuta mtu asema yule fulani bana anachapa kazi kwa ajili ya kujipendekeza kwa bosi. Yale maneno yanawakatisha tamaa wale ambao wanasemwa. Kama alikuwa akifundisha darsa atakata tamaa, kama alikuwa anachapa kazi kwa juhudi mtu yule atakata tamaa. Basi Allah mtukufu yuwasema, hakika sisi tunafahamu annaka sadruk, kwamba nafsi yako yadhiqu bima yaqulun, inapata unyonge kwa yale ambayo wanakusema. Ufanye nini? Fasabbih bihamdi rabbika wakum minas sajidin, msabbih Mola wako na uwe miongoni mwa wale ambao wanamsujudia Allah mtukufu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin, na umwabudu Mola wako mpaka pale ambapo yaqini inakufikia, mauti inapokufikia. Siku zote watu wasikukatishe tamaa wanaokusema vibaya. Wewe fanya kazi kwa juhudi, toa darsa kwa juhudi, huku ukitegemea radhi za Allah mtukufu. Hakika Allah mtukufu hatokuacha ufedheheke na yale ambayo wanakusema. Usiwazingatie sana baadhi ya watu ambao wanakusema vibaya, kwani ukiwazingatia watu wanaokusema vibaya hutofika mbali. Shikamana na Allah mtukufu kama alivyotuhusia kwamba umsabih kwa sana, akupe moyo wa subra. Baadhi ya binadamu hawavumiliki. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha.